Honorable members, I confirm that we have the quorum to proceed with the sitting. Clerks, read the orders of the day.
Order number 1, administration of oath.
Next order.
Order number 2, communication from the chair.
Honorable members, the chair has the following communication to make. Considering yesterday's meeting that we had with the county secretary, they have been invited in this house, and that is now the county secretary, the finance department, and the education department. So immediately after the sitting, I call upon all the members to convene here so that at least we can now deliberate on the issue that is on the table. That's about bursaries. So I call upon you immediately after the sitting. Please let us not waste time. Let us give them audience and finalize that particular issue. Thank you. Next order.
Order number 3, messages. Order number 4, petitions.
Next order.
Order number 5, papers.
Honorable Newton Kifuso.
Thank you, Mr. Speaker, sir. Mr. Speaker, sir, I rise to lay paper on the status report on implementation of Landi Mdindinyi Road.
Next order.
Order number 6, notices of motion.
Honorable Newton Kifuso.
Thank you, Mr. Speaker, sir. Mr. Speaker, sir, I rise to move a notice of motion on adoption and approval of the status report of the Committee on Implementation on Landi Mdindinyi Road. That this third County Assembly adopts and approves the report of Select Committee on Implementation on Landi Mdindinyi Road laid on the table of this House on Wednesday, 10th October 2025, morning sitting number 090, and its recommendation therefore. Thank you, Mr. Speaker.
Next order.
Order number 7, questions and statements.
Honorable Anthony Kinyili. Hold your seat, Mheshimiwa. Sorry, we are consulting a little bit, so give us some few minutes as we consult.
Okay, Honorable Anthony Kinyili.
Thank you, Mr. Speaker, sir. Mr. Speaker, sir, I wish to give a response on a statement sought by Honorable Jimmy Mwamidi on the status of fuel utilization and roads maintenance in Wundanyi, Mbale Ward. Mr. Speaker, sir, I start by to give a response as per the response by the department, and I start to read. What is the total amount of fuel in liters received by the Department of Roads, specifically for maintenance works in Wundanyi Mbale Ward for the financial year 2022-2023, 2023-2024, and 2024-2025? Financial year 2022-2023. A payment voucher for fuel amounting to Kenya shilling 1 million shillings was processed but not settled by the Finance Department. Since the fuel was not drawn, the amount was not carried forward as a pending bill. Financial year 2023-2024. Fuel worth Kenya shilling 500,000 shillings was processed and paid to M/S Bahari Filling Station. This payment was used to offset part of the pending bills owed to the service provider for fuel consumed in previous periods. The department still has an outstanding balance of approximately Kenya shilling 9 million payable to the supplier. Financial year 2024-2025. Fuel worth Kenya shilling 1 million was processed and paid to M/S Bahari Filling Station. This fuel has been partly utilized for road projects outlined in the next section. However, in many instances, fuel was not available at the pump when required, and the supplier often cited existing pending bills owed by the county and its lack of financial capacity to purchase fuel. Item number 2. Provide a breakdown of how the fuel was utilized, including the dates of deployment, specific roads covered, and equipment used. The machine that has been used to maintain the roads in Wundanyi Mbale so far has been motor grader registration 06CG 071A. Mr. Like to give a
Honorable Member, I think the person that asked the question, that is the honorable member, has this tabulated report. So I think you can now just move to the next part, which is the total that, because the tabulated report will have the copy.
Thank you, Mr. Speaker, sir. I wish to continue. The total amount utilized so far is for Kenya shilling 566,000 And the balance is Kenya shilling 434,000. Item number 3. What is the current status of the grader that was briefly deployed in July 2025? Where was it deployed to, and when is it expected back in Wundanyi Mbale Ward to complete the pending works? Mr. Speaker, the grader is currently deployed in Weruya Ward roads as per the grading schedule and will return once the fuel issue has been resolved. Previously, the grader remained idle for extended periods due to fuel supply challenges. Item number 4. Provide the department's official commitment, schedule of works plus timelines for road maintenance in Wundanyi Mbale Ward as per attached schedule. There is a schedule for grading works as attached. Number 5, item number 5, what urgent steps is the department taking to restore and rehabilitate key access roads in Wundanyi Mbale, including areas that are currently impassable due to prolonged neglect? The department relies on the budget in planning for rehabilitation of roads. In the recent concluded financial year 2024-2025, there was no budget allocation for road works in Wundanyi Mbale Ward, save for the Kenya shilling 1 million earmarked for road maintenance fuel. The department's plan was to utilize this fuel using county machinery to address impassable sections and improve accessibility within the ward. However, fuel supply challenges have significantly affected implementation, but the department has plans to utilize the remaining fuel to do more Wundanyi Mbale ward roads. Item number 6. What monitoring and evaluation mechanisms are employed by the department to ensure fuel provided is used solely for its intended purpose? The department employs several monitoring and evaluation mechanisms to ensure the fuel provided is used solely for its intended purpose. 1, fuel requisition and authorization. All fuel requests are initiated through formal requisition forms, which must be approved by the departmental head or an authorized officer before fueling. 2, work ticket system. Every county machinery or vehicle has a work ticket where fuel drawn, mileage, stroke hours worked, location and nature of works are recorded daily. Fuel registers. The department maintains fuel registration for each fueling points, capturing details such as date, quantity, vehicle stroke machinery registration number. 4, periodic spot checks. Unannounced inspections are conducted by departmental officers to verify the presence and operation of machinery at designated work sites. Thank you, Mr. Speaker, sir, for that response as regard to the department by the committee. Thank you, Mr. Speaker, sir.
Statement seeker.
Thank you, Mr. Speaker, sir. First and foremost, I wish to thank the honorable member, Kinyili, for their efforts, and the Committee for Public Works for the efforts. They've tried to push the department to give a response to this very critical question. And I appreciate the effort and the time they spent in giving the responses. But Mr. Speaker, sir, I wish to say I'm still An extremely disappointed person. One is the report almost challenges not only the intelligence of me as a person, but the people of Wundanyi Mbale and this house at large. Mr. Speaker, sir, it is interesting to note that the schedule provided of grading works is approximately 15 kilometers, which are purportedly having consumed around 600,000 Kenya shillings. Mr. Speaker, sir, quick mathematics will tell you how much it costs us as a county to grade a kilometer of road. Mr. Speaker, sir, with this kind of trend, I think the department does not deserve any allocation at all. They do not have the capacity, nor the ability, or the will, or the desire to maintain the roads for the people of Taita Taveta, not only Wundanyi Mbale, because at this cost, even if we utilize the entire budget for Taita Taveta County, we will not be able to maintain any roads in Taita Taveta County. It's a concluded information to our people. When I read this report, it concludes for my people of Taita Taveta that expect no road maintenance during this particular moment of leadership. Mr. Speaker, sir, it's unfortunate that it is in writing and is glaring for everybody to calculate. Secondly, I've read somewhere that there's a schedule of when the roads in Wundanyi Mbale will be maintained, but that schedule has not been attached. But recently in our general Kamkunji, which was a record of the House and the department, there was a commitment that the grader will be in Wundanyi from Monday. And today, Mr. Speaker, sir, we are on Wednesday, and the grader is not there. Further putting emphasis to where Wundanyi Mbale has been placed in the prioritization of activities within the department. So, Mr. Speaker, sir, with only those 2 points, even without going to any other details, with only those 2 points, I'm wondering, at this point, is this county government really interested in serving the people of Wundanyi Mbale as their representative? I am totally disappointed and unhappy with the treatment of the people of Wundanyi Mbale. Mr. Speaker, sir, this response is not worth taking to my people who asked me to represent them in this house. I will wish if you can rule that the Department of Public Works may appear before this house and give, on behalf of the people of Wundanyi Mbale, a proper feedback so that we can ask some of these questions. It is taking too long because the rains are almost here with us. We are on the hills. When it starts raining, it will be totally impossible for anyone to move. Holidays are just around the corner. Our people will be traveling back home. Sometimes I even wonder, are we really serious whenever we ask our guys in diaspora to start planning one day to come home for census? At the rate in which we are supervising the degrading of our roads, by the time we are doing census, Wundanyi will be inaccessible. There will never be anyone coming to be counted. Mr. Speaker, sir, I am disappointed. I have expressed my disappointment, and because of limited time in handling this matter, I do not think we should ask for another statement. We should bring the individuals to this house and have this conversation so that we conclude it once and for all. It's either the department informs the people of Wundanyi Mbale their roads will never be maintained so that our people can find alternative ways of surviving than being taken through circles like this. Thank you, Mr. Speaker, sir.
Honorable, any other honorable member with a comment? The same issue? Yes, Honorable Kennedy.
Asante sana, Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kwanza nataka nishukuru Mheshimiwa Kinyili kwa majibu ambayo ameleta katika nyumba hii, na pia nimshukuru Mheshimiwa Mwamidi kwa maswali aliyouliza. Mheshimiwa Spika, inahuzunisha, inasikitisha sana kama mjumbe ataweza kutenga kitengo chake cha pesa ama bajeti anaweza fanya ili ifanyie watu wake kazi, na anapotenga pesa ile katika idara inayohusika, idara ya barabara na ujenzi na usafiri, hawezi tekeleza. Mheshimiwa Spika, inahuzunisha sana na inasikitisha sana. Mheshimiwa Spika, yale mambo Mheshimiwa Mwamidi anayopitia Wundanyi, sembuse pia watu wa Mwatate ni hivyo hivyo anavyoyapitia mambo kama hayo. Mheshimiwa Spika, tunaona kwamba Mheshimiwa wa Wundanyi, Mheshimiwa Mwamidi ametenga kitengo chake cha pesa cha mafuta ili aweze kurekebisha barabara za watu wa Wundanyi Mbale, na pesa hizo hazijaweza kutumika vilivyo. Mheshimiwa Spika, basi ina maana kwamba sisi tutakuwa tunajitahidi sana kama wajumbe tuliochaguliwa na wananchi wetu tuweze kuwafanyia kazi, lakini tukiweza kutenga bajeti zetu hapa, basi utekelezaji nao basi wanazembea. Mheshimiwa Spika, idara inayohusika ya ujenzi na barabara, Mheshimiwa Spika, imetuonyesha wazi ya kwamba hawataki maendeleo ya watu wa Taita na wa Taveta, Mheshimiwa Spika. Na Mheshimiwa Spika, unajua barabara ndio inafungua hata maendeleo, Mheshimiwa Spika. Maendeleo mahali popote kule katika dunia hii yote inaanzishwa na barabara. Barabara zikiwa nzuri, basi inamaanisha kwamba hata biashara basi zitafanyika kwa urahisi. Na Mheshimiwa Spika, barabara zikiwa nzuri, basi hata wananchi wetu tutaweza kutoa umaskini, kwa sababu mama mboga ataweza kusafirisha mboga zake, na vile vile yule mtu ambaye anafanya biashara yake yoyote ile ataweza kusafiri kwa urahisi. Lakini kama mambo ndio haya, Mheshimiwa Spika, tunatenga pesa hapa, tunaona Mheshimiwa Wundanyi ametenga pesa. Tukifika pale Mwatate Ward, tumetenga pesa na zikalipwa, lakini mpaka hivi leo, Mheshimiwa Spika, pesa hazijulikani idara hiyo imezitumia kwa njia gani. Sasa Mheshimiwa Spika, inasikitisha sana tuliposikia kwamba ilitolewa hapa na gavana wetu, lakini taarifa ile ambayo amepewa ya kuhusiana na mambo ya barabara na usafiri, Mheshimiwa, ile ripoti ilikuwa ni ya kusikitisha kwa watu wa Taita na watu wa Mwatate Ward. Kwa hivyo, Mheshimiwa Spika, nataka niseme kwamba hii ripoti na idara hii iweze kuchunguzwa kwa undani sana.
Honorable member, stick to the statement. Stick to the statement issue.
Ndio nasema, Mheshimiwa Spika.
Honorable member, stick within the perimeters of that particular issue of the report from Honorable Anthony Kinyili, not about the governor's speech.
Mheshimiwa Spika, hivyo basi ndo nasema ya kwamba hii ripoti, Mheshimiwa Spika, na ripoti ile ya Mwatate, inawezekana uchukue mamlaka uliopewa na nyumba hii, wa idara ambayo inahusika ije ijibu maswali kwa watu wa Wundanyi Mbale na watu wa Mwatate. Asante sana, Mheshimiwa Spika.
Honorable member, you are only limited within 3 minutes. So please, as you give your comment, you are only restricted within 3 minutes. Honorable Mwabishi, hold your seat.
Asante sana, Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, nimesimama kwa sababu ni masikitiko, sababu Mheshimiwa Mwamidi aliyeuliza taarifa hiyo hajaridhishwa na matokeo hayo. Mheshimiwa Nkoo pia, Mheshimiwa Kennedy Mwalega ambaye ni Mheshimiwa wa wadi ya Mwatate pia amekuwa na malalamishi kama hayo. Mheshimiwa Spika, na msemo unasema kuwa ukiona kichwa cha mwenzako kinyolewa, chako kitie maji. Mambo ya wizara hii si mageni katika jimbo hili. Tulianza na barabara ya eneo la Ronge, ambapo tunazungumzia mafuta yaliyotengwa kutengeneza mabarabara. Mheshimiwa Spika, wakati wakaaji wa eneo wadi la Mwatate na Wundanyi Mbale wanapopitia mahangaiko haya, haya ni mahangaiko yetu sisi sote kama wajumbe wa jimbo hili. Mheshimiwa Spika, ni vema ieleweke kwamba hatukuchaguliwa kupigia mtu yote magoti. Tuliomba kura, tukapewa kura na wananchi, tuje kuwatumikia, na ni lazima tutekeleze wajibu wetu tuliopewa kisheria. Mheshimiwa Spika, naomba kwa nguvu na uwezo wako uamrishe waziri anayehusika afike mbele ya bunge hili ajibu maswali mbele ya bunge hili, wananchi wa jimbo hili wakisikiliza. Hatutapigia waziri yoyote magoti, hatutashurutishwa na waziri yoyote. Tutafanya kazi tuliopewa na wananchi kupitia kura zao, tukilindwa na katiba ya jamhuri yetu ya Kenya. So nakuomba Mheshimiwa Spika, uamrishe waziri huyo aweze kufika katika bunge hili ajibu maswali moja kwa moja ili wananchi waweze kuelewa nini kinachoendelea na kwa nini wananchi wanahangaika, na ilhali pesa zilitengwa za mafuta, mafuta yakatolewa kutengeneza barabara na hazijaweza kutengenezeka. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Honorable Kazanini.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, mimi naamka kuunga committee hii ya Public Works kwa kazi nzuri waliofanya, lakini pia nataka niongee mawili matatu kuhusu na zile ripoti ambao wameweza kusoma hapa kutoka kwa department yetu ya Public Works, na kuwa ni masikitiko makubwa sana kupata ripoti kama ile ambayo inakuja ambapo inaleta maneno mengi ambayo ukiangalia kwa ukweli si mambo ambayo yanafaa kama department iweze kutuambia sisi hapa leo. La kwanza, pia nataka nimshukuru Mheshimiwa Jimmy. Mheshimiwa Jimmy katika ripoti hii aliweza kutenga pesa inayofaa ili kuweza kuhakikisha barabara za Wundanyi Mbale zinatengenezwa. Pili, hii ripoti kama hii pia ni vile vile katika wadi zingine zote. Kila mwakilishi wadi hapa aliweza kutenga pesa yake kuhakikisha barabara zake zinatengenezwa zinapotakikana. Lakini yale ambayo tunaona yanapitia Wundanyi Mbale ni masikitiko makubwa sana. Leo ukiangalia, nilikuwa nasikia Mheshimiwa Kinyili akisoma hapa ya kwamba katika mwaka wa kifedha wa 2022, 2023 kuna pesa ambayo ilikuwa imetengwa pale ndani ya Wundanyi Mbale, lakini kulingana na ile nini imetoka kule kwa waziri ni kwamba pesa hiyo haikuweza kutumika ama haikuweza kutengwa, kutekelezwa kwa sababu ya shida ambazo ziko kule kwa upande wa department ile ya finance. Lakini Mheshimiwa Spika, tukija katika mwaka mwingine wa kifedha wa 2023, 2024, kuna pesa ambayo iliweza kuwekwa pale katika kampuni moja ya mafuta inaitwa Bahari Filling Station, pesa 500,000 iliwekwa pale ndani. Cha kushangaza ni kwamba pesa hiyo haikwenda kutengeneza barabara isipokuwa ilienda kulipa pending bills za ile petrol station ambayo iko pale ndani. Ni masikitiko makubwa, Mheshimiwa Spika, kwa sababu hii pesa ilitengwa pale kutengeneza barabara za Wundanyi Mbale. Leo tukishuka tena chini katika hiyo hiyo ripoti, mwaka wa 2024, 2025, kuna pesa iliyowekwa pale shilingi milioni 1 ambayo iliwekwa pale katika hiyo hiyo kampuni ya mafuta ili kutengeneza barabara za Wundanyi Mbale. Ya kushangaza ni kwamba pesa hii, nusu ya pesa hii ilitumika kwenda kulipa zile wanaita pending bills kwa Kiingereza. Mheshimiwa Spika, mimi swali langu hapa ni, pesa hii ilikuwa ni ya kwenda kutengeneza barabara ama ilikuwa pale kwenda kutengeneza pending bills ya mafuta ambayo department wanajua mafuta waliyapeleka wapi? Hii shida tunaona hapa Wundanyi Mbale ni shida ambayo inatokea sisi kwetu sote. Shida kama hii iliweza kutokezea Kaloleni na tukauliza wakati huo alikuwa hapa yule alikuwa CCO wakati huo. Tukamuuliza kuhusu pesa ya milioni 1.5 ya Kaloleni ilitumika wapi, na akatuambia kama pesa imetumika ataregesha. Mpaka leo imekuwa ni hadithi ya Abunuwasi. Mheshimiwa Spika, mimi nikifanya mahesabu rahisi yaliyokuwa hapa hivi, naona kuna pesa ambayo imetumika hapa ni karibu 550,000 kuweza kutengeneza barabara. Lakini barabara, mahesabu nikifanya hapa ni karibu ya kilomita 15. Sasa leo mimi nataka niulize, tulikuwa tunajenga barabara ya aina gani ya kilomita 15 kwa 550,000? Asante sana Mheshimiwa Spika.
Honorable members, let me give directions to the chair.
That it's a role in this, I think this is the assembly to understand that we are here to make sure that we represent the people of Taita Taveta, and we're giving the oversight. We are representing the people and also doing the legislation. The role of the executive to do